Asante sana, tupo katika Tano Ladies hapa ambao siku ya wanawake duniani wameazimisha. Mama Salma, niambie, umeionaje siku ya leo?
Siku ya wanawake ambayo inaadhimishwa kitaifa dunia nzima, na leo hii Tano Ladies wamesaidia kuwajumuisha wanawake hapa Marekani.
Ndio.
Tunashukuru sana. Wanawake ndio wafanyaji kazi katika dunia nzima.
Ndio.
Wanawake ndio ambao wajasiriamali.
Ndio.
Kwa kweli mimi binafsi, kwa sababu nimekuwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kucheza na nyoka, niliweka challenge kwa wanawake kuona kwamba wanawake tunaweza. Na sasa hivi wanawake mainjinia, wanawake mafundi magari, wanawake mabalozi, wanawake wa rais. Kwa hiyo imeonekana kwamba wanawake wanafanya vitu sawa sawa na wanaume, hakuna tofauti. Kwa hiyo kina mama lazima tushikamane, tushikamane tuwe kitu kimoja, na tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa.
Sana.
Umeelewa? Mnaweza kufanya mabadiliko makubwa katika Tanzania hii.
Okay. Na je, unaonaje maendeleo ya mwanamke kule Tanzania?
Maendeleo ya mwanamke kule Tanzania yapo yanaendelea, lakini lazima tuende tuwahamasishe. Kuna mambo ambayo bado tunahitaji kuhamasisha, hasa kuhusu sheria. Sheria, mwanamke lazima afahamu haki zake ni nini, sheria zake ni nini. Leo utasikia mwanamke anakatwa mguu na mwanamume, umeelewa? Anakatwa mguu kwa sababu ya wivu, anakosa mkono mguu na mkono. Hichi kitu hakiwezekani hata kidogo. Hiki kitu hakistahili uvumilivu. Inabidi wanawake waelimishwe kujua haki zao. Wanapojua haki zao ndio maendeleo yatafanyika. Umeelewa? Hawezi mtu kukatwa mguu ikabakia hivi, eh? Na serikali lazima iangalie kwamba wanawake waelimishwe kujua haki zake, na pale mwanamke anapofanyiwa kitu kinyume lazima mwanamke apate sapoti zote zinazotakiwa. Umeelewa? Apate sapoti zote zinazotakiwa.
Na
Umeelewa? Kwa mfano pia ili swala la dada alijifungua watoto wanne.
ndio.
Tumeona dada mmoja alijifungua watoto wanne, lakini watoto walipopelekwa sehemu ambayo hakuna sehemu maalum ambayo ya kuhifadhi wale watoto.
Ndio.
Imetokea bahati mbaya watoto wale walipoteza maisha, lakini wale watoto wangetakiwa wachukuliwe wakawekwa kwenye Msimbazi Center. Wachukuliwe hata wawili, yule mama apewe wawili. Umeelewa? Mama akapewa watoto wote wanne kwenda kule sehemu ya nyumba ambayo watoto wanaangaliwa.
Ndio.
Sio nzuri kiafya kwa watoto. Kwa hiyo watoto wamepoteza maisha. Kitu kile kwa kweli inabidi sio kizuri. Tukiangalia wasingeruhusiwa yule mama kupewa watoto wote wanne kwenda katika maeneo sehemu ambayo anakaa ambayo mwenyewe hajimudu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yule ni mwanamke na imetokea muda si mrefu, na wakati huo dunia ilikuwa inampa msaada wanani, lakini ule msaada wangeweka wanawake kuangalia, wizara inahusika za wanawake, wanawake maendeleo ya jamii, watamwa na vyombo vyote vinavyohusika haki za wanawake, lazima wasimamie wanawake kuangalia haki zao, sio kuongea tu, kuangalia mwanamke. Hasa kule vijijini hawaelewi kabisa sheria zinavyokwenda, wanapata tabu, haki zao hawajui, kila mara wanarudi nyuma, wanaumia, wananyanyaswa kwa sababu hawajui haki zao. Wanawake waelimishwe kule vijijini na mijini, lakini vijijini hasa ndio wanawake wanateseka. Watoto wa kike wanakuja mjini, wanafanyishwa kazi badala ya kupelekwa mashule, badala ya kupelekwa wapi, wanafanyishwa kazi. Ina wakati wa kufika kuangalia maendeleo. Kwa nini watoto wa kike wanakuja kufanyishwa kazi? Ni wakati umefika kuangalia namna gani watoto wa kike kuwasaidia, hasa kuanzia umri wa chini waelimishwe. Kwa nini mwanamke kwa nini mwanamke akipata mimba, mtoto wa kike akipata mimba anafukuzwa shule? Kwa nini yule aliyempa mimba naye afukuzwe shule?
Inasikitisha.
Yule mwanamume aliyempa mimba afukuzwe shule, yule mtoto wa kike anafukuzwa shule, anakaa nyumbani, maendeleo yake yamekwisha. Umeelewa? Yule mtoto wa kiume alifanya jambo lile, anaendelea na shule, anakuwa waziri, anakuwa nani? Umeelewa? Imefika wakati swala la maendeleo ya wanawake liangaliwe kuanzia umri mdogo ambao wanafanyishwa kazi, watoto shuleni kule lazima waangaliwe na wasaidiwe, kama wanavyofanya kwamba watoto wa kike kila sehemu dunia nzima watoto wa kike wanatengewa hela maalum za kuwasaidia ili kufika mbali. Wanakatishwa tamaa wakiwa bado wana mpango wa kuendelea. Kwa hiyo ningeomba serikali, ningeomba wizara zinazohusika, ningeomba wanasheria, ningeomba kila taasisi kuangalia swala la wanawake, kuwasimamia kote na kuhakikisha kwamba haki yako inatendeka kuanzia mtoto mdogo mpaka watu wazima.
Asante sana. Huyo ni Salma Manyoka. Tupo leo katika Tano Ladies ambapo jumuiya ya Tano Ladies wanawake wamefanya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa kweli nakushukuru sana. Na ujumbe wako mfupi tu kwa Watanzania huko kwa Tanzania wanawake unawaambia nini?
Wanawake, nawaambia Watanzania wote kwamba wanawake tunaweza na tushirikiane Na tujaribu kumsaidia kila mwanamke unayemwona kwamba ana shida. Ione shida yake ya yule mwanamke kama shida yako wewe. Usimuone mtoto wa kike au mwenzako anateseka na wewe ukaliona jambo la kawaida. Liangalie, jisikie kwamba ni wewe. Kwa hiyo wanawake, hakikisha kwamba wakati wote mnapigania haki na tunasimama mbele. Hata kama kuna maandamano yanafanyika, tufanye kuhakikisha kwamba haki zinatendeka. Hatuwezi kuwaona wenzetu kuwa wanakatwa miguu na sisi tuko mjini tunapaka poda na rangi tu. Haiwezekani. Kama watoto wanakatwa miguu na sisi tuandamane kuhakikisha kwamba sheria imetendeka kwa wale wote wanaofanya vitendo vibaya kwa wanawake. Nashukuru sana.
Asante sana. Labda ujitambulishe kidogo kusikia jina lako.
Mimi naitwa Salma Moshi, maarufu sana, na ni mwanamke wa kwanza kabisa kucheza na nyoka Tanzania, na ni msanii wa siku nyingi toka miaka 80. Kwa hiyo nimefanya shughuli zote za sanaa kwa muda mrefu, na nina uchungu sana na maendeleo ya wanawake. Ninajisikia uchungu sana ninapoona kwamba haki ya mwanamke haitendeki.
Asante sana bana. Tunazidi kuendelea mbele katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Tuko na mjasiriamali hapa Mariam. Habari yako?
Nzuri.
Labda ungetuelezea leo wewe ni mjasiriamali na umeleta nini na nini na unaeleza kwa ufupi tu.
Mimi ni mjasiriamali na shona mifuko na mapambo mengine ya nyumbani. Kunatumia kanga na inaeleza kanga kwamba ni mavazi ya Watanzania, wanawake wa Kitanzania na ina asili ya Tanzania.
Asante. Labda kama leo ni siku ya wanawake duniani, International Women Days, unataka kuambia nini wanawake ambao bado hawajajiandaa katika mambo ya ujasiriamali, bado wachanga, wanajitahidi na wanataka wawe kama wewe mjasiriamali au kama mwanamke mjasiriamali?
Nawaambia tu kwamba kama wana wazo lolote wanaloona kwamba wanapenda kulibadilisha liwe biashara, ni kwamba inawezekana tu kila biashara mpaka uwe na bidii, ujitahidi. Kwa hiyo kama wanataka ushauri zaidi wanaweza tukawasiliana na tukabadilishana mawazo.
Okay, na kupatikana unapatikana vipi?
Napatikana, unaweza kunitumia email m.mariam mariam namba 66@yahoo.com. Tunaweza ukanipigia simu namba 202 697 1331.
Okay. Na wasikilizaji wetu wajue tunazungumza na nani?
Nazungumza na Mariam Mohamed wa Bahari Creations.
Asante sana Mariam.
Asante.
Tunazidi kuendelea mbele wasikilizaji wetu. All right. Siku ya wanawake duniani. Tumekuona umeazimisha pale nyimbo ambayo wewe mwenyewe umeitunga na imefurahisha wingi katika Tano Ladies, sherehe ya Tano Ladies, siku ya wanawake duniani kama inavyoonekana leo March 8 kwa kujumuika sherehe hii ya wanawake. Labda ungeanza kujitambulisha na unaelezea vipi sherehe hii ya wanawake duniani?
Mimi naitwa Erica Lulakwa, hilo ndo jina langu la kimwanamuziki, na ni Mtanzania ambaye ninaishi California, San Francisco, wanasema Bay Area.
Yeah.
Na nilipata mwaliko huu kama wiki mbili zilizopita na nilifurahi kweli kuona kwamba
Mwaliko umepata wapi?
nilipata hapa kutoka kwa Tano Ladies. Kwa hiyo nilifurahi sana kwamba nilikuwa nakuja East Coast kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kuweza kushirikiana na Watanzania. Kwa hiyo nimefurahi sana baada ya kusikia hivyo kwamba wana siku ya wanawake duniani, basi ikabidi nitunge wimbo maalum kwa ajili ya kuja kuimba siku ya leo, na nafurahi sana watu walivyoupokea, maana sikutegemea kwamba watu wangeweza kuimba na mimi.
Wow. It was good. Sana sana.
Ilikuwa nzuri sana.
Labda kwa wale ambao hawajahudhuria hapa, ungewapa Erica kipande kimoja tu ili apate kusikia katika redio yetu.
Ndio. Hebu tuone. Hongera wanawake, tupige makofi wote, tufurahie. Oh, oh, oh. Kwa hatua kubwa tuloifikia, tusikate tamaa. Yeah. Mbele tusonge, aha, nyuma tusirudi, aha. Ushindi ni mbiu yetu. Yeah.
Huyo ni Erica Lukwa. Labda ungeambia wanawake ambao hawajahudhuria katika show hii ambayo ya Tano Ladies au hawajakuona hapa DMV, kwa sababu kuna wanawake wengine mbalimbali ambao hawajabahatika leo kuhudhuria hapa. Ujumbe wako kwa wanawake unawaambia nini?
Mimi wanawake nawaambia kwamba Chochote kile ambacho wanafikiria kwamba wanakipenda katika maisha yao, kwamba wanaweza kukifanya, haijalishi popote pale walipo, ili mradi wawe na nia na uwezo. Naamini kwamba wanawake tunao na nguvu tunazo.
Right.
Kwa hiyo ni ile kujiamini na kuamua kufanya jambo ambalo tuna uhakika kwamba linaweza kubadilisha maisha yetu na kuifanya dunia hii kuwa sehemu nzuri.
Ndio. Ndio. Sehemu nzuri, yeah.
Ndio.
Asante sana Erica kwa ujumbe wako mzito, na inshallah tutawafikishia wale ambao hawajahudhuria siku ya leo.
Asante sana, shukuru.
Umesema hii nyimbo inatoka ama
Hii nyimbo ndo nimeitunga, ama ndo nimeyatunga, na kwa hiyo nitairekodi, lakini kwa sasa hivi naiimba live. Kwa hiyo nitairekodi nitakapoamua, muda utakapofika mimi nitaita nani, lakini sasa hivi naimba kwanza tu jukwani, ndio.
Labda hii katika redio, kwa ambaye hakutambui aende wapi ili apate kutambua?
Mtu ambaye nitambui, kwa sasa hivi kuna kazi ambazo nazifanya nyingi tu ambazo nikija kuamua kuanza kujitangaza basi itakuwa ndo imetoka yani.
Open wide. Right.
Lakini kwa sasa hivi mtu akitaka kwenda kujua historia kwa ufupi aende katika mtandao wangu unaitwa ericalulakwa.com.
Wow. Okay.
ericalulakwa.com.
Okay.
Erica Lulakwa.
Keep it up, Erica.
Thanks.
Wow, we love you.
Thank you so much. I love you too.
All right. Nashona. Tuko na mwanamke mjasiriamali ambaye naye vile vile yupo katika sherehe za Tano Ladies ambayo imeshirikisha katika International Women Days. Je, unaweza tueleze jina lako alafu tuambie umepokeaje siku ya leo?
Mimi kwa jina naitwa Lilian Danieli, nimeipokea hii siku kwa shangwe kubwa sana kuwa katikati ya wanawake wenzangu na kuintroduce Nashona kwa Watanzania wenzangu.
Ukiwa kama Nashona, labda ungeweza kuwatambulisha wasikilizaji wetu kwamba wewe ni mjasiriamali na kitu gani ambacho unafanya ili kujua zaidi.
Kama ulivyosema, mimi mjasiriamali na ninakuletea nguo kutoka Tanzania, kanga na kitenge, lakini ambacho kiko more modern, ambacho hakikuchoshi kwenye macho yako, ambacho kitakupendeza na ukivaa kila mtu atakuuliza umetoa wapi.
Na labda ungewaambia wasikilizaji wetu vile vile unaweza ukapatikana vipi katika Nashona yetu yani.
Tunapatikana katika www.nashona.com na pia Facebook, utaona vitu vyetu mle ndani, na please like us if you cannot afford right now, like us on Facebook, Nashona.
Tanzania ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Singida.
Na hapa?
Hapa ninatoka North Carolina.
Asante sana dada Nashona, nashukuru sana kwa ujumbe wako.
Asante sana.
Umefurahi vipi? Tunaye mmoja wa Tano Ladies, kwanza atajieleza jina lake.
Yes, mi naitwa Tumaini Kaisi Katule, ni mratibu wa Tano Ladies.
Kama tunavyokujua mratibu wa Tano Ladies right there.
Yes.
Whoa, we did.
It was awesome.
It was awesome.
It was awesome. Watu wamekuja, wametusupport na kama mlivyoona kulikuwa na talents mbalimbali, wafanyabiashara kutoka states tofauti.
Wow, it's awesome.
Mmewaona Nashona, Taste of Tanzania was here, Miriam Kinunda, vile vile hapa hapa DMV, Salha Saleh Designs, Bahari Decor, tulikuwa na Iska Jojo na Amina Saleh, which watu wengi walikuwa hawajui, lakini she's into science and technology.
Wow, it was good. Farida.
Farida Catering as always, chakula watu wamekula leo, wamejiachia. So it was an awesome evening and we thank everybody for their support.
Kwa kweli tunawasupport sana wana bloggers wote ambao jumuiya wa Tanzania hapa DMV, na sisi tunashukuru sana kwa umoja wenu Tano Ladies kufikisha pale ambacho kilele cha mwanamke na kuwapeleka mbele wanawake. Lakini swali moja ambalo tutakuuliza, je, mtaendeleza kwa hamasisha wanawake kwenye jumuiya, kwenye ujasiriamali zaidi?
Kabisa, lazima inabidi tujiinue sisi wenyewe. Kama unavyoona society za wenzetu wengine kama Wawesti wameshaendelea, wana wapishi wao, washonaji wao. Tunaenda kushona nguo kwa Wawesti wakati tuna watu wanawake wa Kitanzania ambao wanashona.
Sasa ndio
Sasa ni mambo gani? Na wanaweza kututafutia vitenge, wanaweza kutafutia kanga, kila kitu wanafanya. Kwa nini tunakwenda kwa Wawesti kufanya hivyo vitu wakati sisi tuna watu wetu ambao wanafanya?
haipendezi. Haipendezi.
Kwa hiyo sasa hivi what you will see is kama breakout ya wanawake wafanya biashara wa Kitanzania. Wako wengi, wako wengi, na eventually tutataka sehemu kubwa zaidi na waje kwa wingi zaidi, na sisi tu tunafanya hii kama an annual event ili kila mwaka tunawakutanisha wafanyabiashara wote, wanakuja wanatuonyesha. Leo hapa wewe mwenyewe umeona kuna watu wanajitolea kufanya checks, mammograms, sijui kuangalia colonoscopy.
Kiafya, wana diet, mtu anaweza kukusaidia.
Tumemsahau nesi wetu.
Performers. Nesi wangu, yes, nesi wangu yuko na amejitolea na ametuambia anytime she's available.
Wow, nesi wangu. Yeah.
Hizi test za kuangalia utumbo, za kuangalia sijui maziwa nani, everything she will do it and she will do it out of charge. Kuna madaktari wamejitolea.
Right.
Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao tunataka utoke huko nje. People, wanawake wa Kitanzania wanafanya vitu. It is time they do it kwa ajili ya society yetu ya Kitanzania.
Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanikwaza sana, kinanikwaza kwa sababu Umoja Tanzania DMV hapa Tano Ladies umejitokeza kama ni Watanzania ambao wanakipeleka mbele kilele cha mwanamke, ambao mna support wanawake, mnafanya mambo ambayo ya kuwapeleka wanawake mbele. Kuna majumuiya ambao nje ya DMV, unaona, kuna California, kuna North Carolina, kuna New York, nafikiri kuna wanawake kule. Bado hatujaona kujitokeza wanawake wale.
Sawa sawa.
Uingereza, tuseme all the world, tunazungumzia Tanzania, umoja Tanzania, wao wana community.
Yes.
Je, ujumbe wako ikiwa kama ni mwanamke ambao tayari umesha kuwa ni kilele na cha Watanzania hapa Tano Ladies, unawaambia nini hao wanawake? Kwa sababu bado nahisi kama vile hawajiamini amini.
Unajua ni nini? Sisi ndo kwanza tumeanza, kwa hiyo hatuna muda mrefu, lakini ni kuhamasishana na tunajua kabisa na tunaamini kama tunavyosema sisi motto yetu ni wanawake tunaweza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama tunavyosema hapa hapa tunawaambia kwanza kuanzia hapa hapa DMV tunawahamasisha hapa, na really kama unavyosema kwenye states nyingine kuna wanawake wengine tumepata support yao. Kuna wanawake wanatupigia simu, wakina dada wa Texas Houston wametupigia simu, wanataka tufanye bashi letu la kila mwaka la June tukafanyie Texas. Kuna kina mama North Carolina and South Carolina, they love us, wanatupigia simu kila wakati wakihia tuna event wanatupigia. Kuna watu wako Philadelphia hapa New Jersey area. So we do get all these ladies wanatupigia na wanatucheki na wanatutafuta na wenyewe wanataka something like this. Na tunaweza kufanya, sio lazima tu kwamba ni kiungo kimoja tu ndo kifanye hivyo. As long as our goal is to make sure kwamba wanawake wote wa Kitanzania tunakuja pamoja and then we have a presence, kwa sababu hatuna presence. Wabongo kila siku tuko kwa Wakenya au Waganda, wa Zambia, tunadumbukia tumo, hatuna.
Sawa sawa. Sawa sawa, ilikuwa na sasa hivi still ukiangalia Watanzania, jumuiya ya Tanzania inaanza ku brand kutokana na wanawake ambao kama Tano Ladies. Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu wa kujitoa kabisa, kama Mheshimiwa Balozi alivyosema Mwanaidi Bajari kwamba mwanamke anataka platform, wanataka platform ambayo ni magurupu ambao yajitokeze ili wapate kujiendeleza zaidi.
Yes, kabisa. Yes, kabisa.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kama mratibu wa Tano Ladies.
Ehe. Na sisi tunashukuru sana kwa support. Hatuwezi kufanya hivi peke yetu, kwa sababu tungekuwa tunafanya tu sisi watano kila siku tungekuwa tunakula wenyewe wali na ubwabwa nyumbani tumemaliza.
Kweli, kweli, support, kweli kweli.
Lakini support is important. We are always grateful for any kind of support we get, a phone call, a text, email, something kama hivi.
Very important. Cheers. Cheers.
Bloggers mkija mkitu support, we get encouraged na sisi ndio tunaweza kuendelea mbele. Kwa hiyo we thank you so much. Your support is extremely important and we are always grateful.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Asante sana bwana, asante sana. Tunaye Amina mjasiriamali kama tunavyomuona, naye amejitokeza katika Tano Ladies ambao ni kilele cha wanawake duniani kama tunavyosema International Women Days. Tunaye mwanamke hapa ambao ni mwanamke aliyokamilika, mwanamke mwenye watoto wawili ambao ana watoto wawili na naweza kutaja watoto nani nani?
Watoto wawili, Yasmina na Asha.
Halo, nimefurahi sana kwa kuwa mwanamke kwanza kamili ambaye unaweza kujitegemea. Je, unaweza kutueleza nini katika kilele cha mwanamke? Au unataka kuwaambia nini wale ambao bado hawajiamini amini kuwa wajasiriamali wanawake kama ulivyokuwa wewe?
Naambia tu usikae nyumbani ukasema we huna talent. Kila mtu ana talent, kila mtu anaweza kufanya business yoyote. Hata kama hutaki kufanya business, unataka kuempower mwanamke mwenzako, kumsaidia mwanamke mwenzako, unaweza ukafanya pia ukamuadvise and kitu chochote. Sio lazima uwe na talent kufanya kumuinspire mwanamke. Na kwa sababu change ni theme ya International Women's Day ni to inspire change, we have to inspire women kwa kazi zote ambazo mwanamume anafanya, mwanamke pia anaweza akafanya. Mwanamke anaweza akawa construction worker, mwanamke anaweza akawa computer technician like me, mwanamke anaweza akawa pia raisi, akaongoza nchi. Kwa hiyo we have to trust our instincts kama tunavyo trust our instincts as mothers to take care of our children. We have to trust our instincts that we can do anything possible.
Ukiwa kama ni mjasiriamali, labda utuelezee kile ambacho unafanya.
Asante. Mimi na repair computers, nafanya virus scans, na replace screens, na upgrade operating systems ambayo ni operating system ni Windows XP, Windows 7. I do upgrades na set up home office na business offices. So Nipigie simu, nijulishe, ni email. Hata kama unataka advice, I don't charge on advices. Natoa advices for free. So call me up.
So labda ukitaka kukupata huko katika mitandao au katika namba za simu labda.
Niko kwenye simu 240-844-2371 na email address ni ammy78@gmail.com.
Okay, hiyo kwa wale ambao wana kompyuta zao zimekuwa na virus, zimetakiwa kwa software ama hardware. Tunakushukuru sana Bi Amina. Kwa kweli na hata na mimi I'm so proud of you, umekuwa hata na mimi kompyuta yangu kwanza ina virus. Kwa hiyo nitakupa ndio wasikia wasikilizaji wetu kama wewe na virus. Anyway, nashukuru sana kwa ujasiriamali wako na hivi kuendelea mbele.
Asante kaka.
Tueleze.
Mimi naitwa Mama Winnie Casey, founder of Mitindo Night and Miss Tanzania USA Pageant. Mi bwana na passion ya kutangaza nchi yangu, kanga iko kwenye damu yangu. Kwa nimekuja hapa kutangaza kanga, vazi la kina mama na Tanzania wengi hatua tano kuona mwanamke amevaa kanga. Najitahidi sana niweze kuendeleza hata hapa Marekani the same thing.
Wow. Okay, ikiwa kama leo ni kilele cha mwanamke, siku ambayo wanawake duniani, utakuambia nini ujumbe wako kwa wanawake ambao bado hawajakuwa wajasiriamali?
Mimi nitazungumza Kiingereza kidogo. Follow your heart. Ukiona kuna kitu ambacho unakipenda kukifanya duniani, jipe moyo, jaribisha, na failure ndio success.
Asante sana bibie Mama Winnie, na sisi tunakutakia kila la heri katika maendeleo yako ya Mitindo Night ambao tuko tunakusupport kama Watanzania wenzetu, na tunakutakia kila la heri vile vile.
Asante sana.
Asante.
Wanawake
Julia, umekuja kwenye mkutano huu kwenye sherehe hii ya Tano Ladies. Kama unavyoona watu hapa wameshereheka. Ukiwa wewe kama ni msichana bado hujakamilika kwa mwanamke kamili, hebu tuelezee leo umejifunza nini hapa katika Tano Ladies kama siku ya wanawake duniani?
Well, actually leo nimejifunza vitu vingi sana. Nimeona wanawake wengi wana biashara zao. Nimeona kwamba yani mwanamke yoyote duniani chochote ambacho anataka kufanya anaweza, as long as yuko motivated na yuko focused.
So unataka kuambia nini ambao wasichana kama wewe wanakwenda kuwa wanawake yani? Unataka kuambia nini?
Nataka niwaambie kwamba kwanza wa focus na goals zao, yani wawe na msimamo na wawe focused, wasiruhusu kitu chochote kuwazuia yani success kufika huko, umeelewa?
Tetereke. Yeah.
Yani lazima wajiamini na lazima wawe focused, confidence na hiyo nani, yani msimamo ni vitu muhimu sana.
Wajiamini. Okay,
As long as una msimamo wako na uko confident, utafika tu.
ukiwa kama ni kijana, unataka kuambia nini vijana wanawake wa Tanzania wenzako? Kwa sababu sisi sote tunategemea Tanzania, tunategemea kuifunza Tanzania. Na wewe kama uko Marekani ndani ya Washington DC, Julia Nyerere, unataka kuambia nini ujumbe wako kwa wale wanawake ambao wapo nyumbani, wasichana, wanawake, whatever?
Mimi nataka niwaambie anything is possible. Wasifikiri kwamba yani labda kama kwenye ukifikiria kazi, kuna kazi fulani ambazo yani watu wanaamini kwamba only mwanaume anaweza akafanya. Kama nani Tanzania, kama Marekani unaweza ukakuta mwanamke ni engineer, lakini Tanzania it's almost unaona kama yani ni impossible au wako wachache sana. So yani vitu kama hivyo, na kuna kazi nyingi tofauti. Kama mfano mzuri rais mwanamke tutampata eventually, lazima tumpate, na inabidi waamini kwamba kinawezekana.
Yeah.
Hapa Marekani Hillary Clinton soon atakuwa the first female president. So kama Wamarekani wanaweza, na sisi tunaweza.
Okay. Na mara mwisho labda tuambie wasikilizaji, labda wasikia tulikuwa tunaongea na nani?
Mnaongea na Julia Nyerere. Baba yangu ni Madaraka Nyerere, kama mnavyofahamu ni mtoto wa mwisho wa baba wa taifa, na mama yangu ni Leticia Nyerere ambaye ni mbunge wa Chadema. Yeah, niko Marekani nasoma ili nije nyumbani ni kuendeleza nani taifa letu.
Kuendeleza
Exact.
Asante sana Julius, na mimi nakutakia kila la heri. Nafikiri umesoma na wewe unataka mwanamke mmoja ambao msichana mmoja ambao utaweza kujiamini zaidi kama wajasiriamali ulioona hapa. Asante sana.
Asante sana, nashukuru.